Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Barikiwe sana kwa siku njema ya leo. Mungu akubariki sana kwa neema ambayo umeipata siku ya leo. Mungu akukumbuke sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena siku ya leo ya kuendelea na maombi yetu, kuendelea kubatilisha kila shauri baya ambalo linapangwa katika ulimwengu wa roho na hata wa mwili. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kushare ujumbe huu na watu wengine, na si hivyo tu, wewe ambaye unaendelea kusubscribe, kumbuka tu sasa inapatikana chaneli yetu kwa jina la Mwalimu Makalla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na una share na watu wengine. Nataka tuendelee mahali tulipoishia. Uko na mimi Mwalimu Richard Samwel Makalla ambaye nitakuletea neno la Bwana lakini pia maombi. Tulisema kila shauri walilopanga litabatilika. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Isaya tulichoanza nacho siku ya jana, sura ile ya 8 pale, sura ile ya 8, Isaya sura ile ya 8 ule mstari wa 10 tulipata nafasi ya kusoma pale jana na kurudisha kidogo ili tuweze kuendelea. 8:10 anasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Jana nikakwambia mtumishi wa Mungu, adui hawezi kukushambulia bila kufanya shauri. Mtu mkubwa yeyote hawezi kushambuliwa na wale wanaotaka kumshambulia bila wao kukaa na kufanya mashauri. Adui anapotaka kukuondoa kwenye eneo lolote, amekutafuta mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hajakupata. Kitakachofuata lazima afanye shauri, lazima aunde mkakati ni jinsi gani aweze kukuangamiza. Ngoja tuone kwenye kile kitabu cha Mathayo, labda unaweza ukanielewa vizuri hapo. Nataka nikupe shule kidogo hapo leo ili ujue kwa nini tunabatilisha. Mathayo sura ile ya 12 ule mstari wa 14. Fungua kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Wakatoka wakafanya shauri jinsi ya kumwangamiza. Kwa hakuna mtu ambaye anataka kumpoteza mtu au kumharibia mtu, hasa ambaye yuko kinyume na wewe, akakurupuka tu akaja kukuharibia. Kumbuka, adui anapotaka kukupoteza, kila hatua ya kwako anaifuatilia, kila mwenendo wa kwako anaufuatilia, kila njia ya kwako anaifuatilia. Lengo ni kuhakikisha na kuvuruga. Kwa hiyo adui kabla hajakushambulia lazima atafanya shauri, lazima ataunda mkakati, lazima atafanya kila namna kuhakikisha anakukwamisha. Na nilikwambia kwa nini wanafanya shauri: ili wapate kukujua, ili wapate kukuelewa, ili wapate kukutambua. Kwa sababu gani? Wamekutafuta miaka mingi, wamekuinda miaka mingi, wameitafuta nafasi hiyo miaka mingi, wametafuta kukuondoa mahali hapo muda mrefu, wamefanya kila mbinu, imeshindikana. Wengine wameenda kwa waganga, wengine wameenda kwa wachawi, imeshindikana. Kwa hiyo uwe na uhakika wataita jopo kama anavyosema. Lakini wale Mafarisayo, manake hakuwa mtu mmoja, shauri haliwi la mtu mmoja, linakuwa kuanzia watu wawili, wanakaa, wanaanza kufanya, wanaanza kujadili jinsi gani tumwangamize fulani, jinsi gani tumkwamishe fulani. Kwa Biblia inasema wakapanga, wakafanya shauri ni jinsi gani ya kumwangamiza Kristo, ni jinsi gani ya kumfuta Kristo. Kwa hiyo adui kabla hajakupiga lazima afanye mashauri. Sasa Isaya inatuambia fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno nalo halitasimama, maana Bwana yu pamoja nasi. Kwa hiyo lazima ufahamu hilo na lazima uelewe hilo. Ndio maana sasa katika maisha na katika safari hii tulionayo ya utumishi, safari ya maisha, safari ya kibiashara, safari ya kazi, safari ya mahali popote ulipo, uko safarini unakwenda, hakikisha unakuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Hakikisha unakuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Usimwamini kila mtu na ukaruhusu akayajua mambo yako. Narudia tena, kwa sababu wanafanya mashauri, hakikisha watu wanaokuzunguka unakuwa nao makini. Usimwamini kila mtu na kuruhusu akakuelewa kwa undani, kwa sababu adui anapotaka kukushambulia na anapotaka kukupiga lazima atafanya mashauri. Wakati wanafanya mashauri lazima watatafuta watu wa karibu. Ngoja tuone mfano mmoja hapa alafu tuendelee kitu ambacho nataka tuone, ujue tu kwamba Mungu atabatilisha. Tufungue kwenye kile kitabu cha Danieli, fungue kwenye kile kitabu cha Danieli. Kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel ni habari ambayo unaifahamu, sura ile ya 6. Nitasoma Daniel sura ile ya 6, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo Danieli ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Sikiliza. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli, hawakupata. Ili neno wakatafuta halikuwa jambo la siku moja, halikuwa jambo la wakati mmoja. Manake tangu walipopewa nafasi ya kuwa wakuu, walipopewa nafasi ya kuongoza na kuhakikisha mfalme hapati hasara, mambo yanakwenda, vitu vinakwenda, wakaanza kutafuta kuhakikisha wanamuondoa, kwa sababu anasema alipata kibali akawekwa juu. Alikuwa kwenye wale wa kwanza 120, baadaye wakawekwa watatu, naye akawa miongoni mwao. Kwa uaminifu wake akapandishwa. Sasa hao waliokuwa wanamzunguka wakaona wivu ndani mwao, wakaanza kutafuta namna ya kumpoteza, wakaanza kutafuta namna ya kumtoa kwenye nafasi, maanake wanamtafutia sababu. Biblia inasema hawakupata kwa sababu alikuwa mwaminifu. Sasa hiyo ndio inakupa picha. Kwa hiyo kabla hawajafanya shambulizi lolote, kabla hawajafanya jambo lolote, walikutana mawaziri na maamiri, wakaanza kujadiliana juu ya Danieli, wakaanza kupanga mkakati juu ya Danieli. Kwa hiyo mmoja anatoa mashauri na mwingine anatoa mashauri, mwingine anasema hili juu ya Danieli na mwingine anasema hili. Walipoyaunganisha yote hawakuweza kupata kitu, walipoyaunganisha yote hawaweza kupata jambo. Kwa hiyo wakakosa sababu ya kumshtaki Danieli, na walipoikosa ile sababu Biblia anasema wakasema hivi, hatuna njia nyingine ya kumpata isipokuwa katika sheria ya Mungu wake. Sasa sikia, adui anapofanya shauri, lengo akujue, ili akishakujua, atakapoachilia mashambulizi kwako lazima akupate. Kwa hiyo walipomtafuta kwenye engo ya ufalme, kwenye engo ya utawala, kwenye engo ya mahesabu, kwenye engo ya kila kitu, hawakuweza kumpata. Wakajua sheria itakayotusaidia kumnasa Danieli ni hii ya kwamba tupite kwa habari ya Mungu wake. Tukiweka sheria inayoendana na Mungu wake lazima tumkamate. Kwa hiyo nilitaka uone adui kabla hajakushambulia, kabla hajafanya chochote, lazima afanye mashauri, na yale mashauri yatakayofanyika uwe na uhakika watu wanaokuzunguka, watu wa karibu, kwa sababu sio wote wanaocheka na wewe wanakupenda, sio wote wanaocheka na wewe wanakufurahia. Kwa hiyo kuna wengine wanatafuta namna ya kukuangamiza. Kwa hiyo wakipewa vipande 30 vya fedha, uwe na uhakika watatoa siri zako zote, watajua unakulaga wapi, unaendaga wapi, ukitoka sehemu fulani unaenda wapi, ukitoka kazini unaelekea wapi, ukitoka kwenye biashara unapita wapi, kitu gani unapenda, kitu gani. Wakishampata mtu wa namna hiyo, shauri wakishalifanya, uwe na uhakika wakiachilia mashambulizi lazima wakupate. Wakiachilia mashambulizi lazima wafanikiwe. Ndio maana nikasema katika safari hii tulio nayo katika ulimwengu huu, hakikisha auamini kila mtu, hasa jamii ya watu wanaokuzunguka, kuwa nao makini sana, Wapende, wasikilize, lakini weka mipaka ambayo itawafanya wasikujue kwa undani na wasikuelewe kwa undani zaidi, ili adui akija asiweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana sasa anasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Kwa hiyo hawa walifanya shauri kwa pamoja. Walipofanya shauri wakapata kwamba tutapita kwa habari ya sheria ya Mungu wake na tutamwangamiza. Sasa ninachotaka uelewe ni hiki. Mungu anaposema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, unapaswa kufahamu jambo hili la kwanza kwamba Mungu atawaruhusu wafanye, wakutane, wafanye mashauri. Jambo la kwanza unalopaswa kulifahamu ni hili: Mungu atawaruhusu wakutane pamoja na wafanye mashauri. Mungu hatawazuia. Wanapotafuta maadui namna ya kukuangamiza, Mungu hatazuia. Wanapofanya vikao, Mungu hatazuia. Atawaacha wakutane, atawaacha wapatane, atawaacha waungane, atawaacha wazungumze, ataacha waseme, watoe mashauri, atawaruhusu. Kwa hiyo adui hajazuiliwa kufanya vikao kwa ajili yako, adui hajazuiliwa kufanya mashauri kwa ajili yako, hajazuiliwa, amepewa nafasi. Na Mungu anawaruhusu. Anasema katika kile kitabu cha Isaya, tuone ile Isaya 54 pale, tuone ile Isaya 54. Mungu anawaruhusu wakutane, Mungu anawaruhusu wafanye shauri pamoja, hata waacha kwamba awazuie, atawaruhusu, atawaruhusu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa wanaruhusiwa kufanya vikao, wanaruhusiwa kufanya mashauri, lakini Mungu ameshasema anachokifanya yeye ni kwamba kile walichopanga kitafanikiwa. Anasema hivi Isaya 54 ule mstari wa 15, anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watakusanyana si kwa shauri la Mungu. Kwa hiyo Mungu atawaruhusu wakusanyane, wafanye mashauri pamoja, wapatane pamoja, waungane pamoja, ya kwamba tunakwenda kumzamisha, ya kwamba tunakwenda kumfuta, ya kwamba tunakwenda kumpoteza, ya kwamba tunakwenda kuhakikisha nafasi aliyonayo haitakuwepo. Kama hivi mawaziri na maamiri walivyokutana wakafanya shauri juu ya Danieli, hawakuzuiliwa, na Mungu aliwaangalia na Mungu aliwatazama wakati wanaunda mikakati, wakati wanaunda zile ajenda, wanapanga ile mipango, wanaunda zile mikakati. Mungu aliwaangalia na Mungu aliwatazama. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa maadui wataruhusiwa kukutana, wataruhusiwa kufanya shauri. Mungu hawezi kuzuia mikusanyiko yao. Mungu hawezi kuzuia, atawaruhusu. Usiogope katika jina la Yesu aliye hai. Unaposikia watu wamekaa kikao kwa ajili yako, maadui wamekaa kikao kwa ajili yako, ofisini wamekaa kikao kwa ajili yako, wanaunda mkakati wa kukupoteza, wanaunda mkakati wa kukuzibia nafasi, isikupe shida. Mungu atawaruhusu na hilo litaruhusiwa na watafanya. Lakini neno moja amesema, fanyeni shauri pamoja nalo litabadilika. Kwa hiyo wataruhusiwa, wataruhusiwa. Ndio maana hata hawa Biblia inasema Mafarisayo wakafanya shauri jinsi gani wapate kumwangamiza, waliruhusiwa, waliruhusiwa. Kwa hiyo utakapoona watu wanakukalia vikao, utakapoona watu wanakusema, usianze kulia jamani, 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 mimi sasa lele, unakuwa mtu wa kutangatanga, unakuwa mtu wa kulia. Tulia, relax, rudi katika Isaya 8:10, tulia hapo, msikilize Mungu wako. Nilikwambia jana, jambo la kwanza anasema fanyeni shauri nalo litabadilika, semeni neno halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Danieli, Mungu alikuwa pamoja naye, Mungu alisimama pamoja naye wakati wanafanya mashauri, wakati wanaunda mkakati. Danieli ametulia, anaendelea na majukumu, anaendelea na mambo yake, anaendelea na mipango yake, anaendelea na mikakati yake, ametulia kule, wao wanafanya mashauri. Kwa hiyo nilitaka ufahamu jambo hilo kwamba uwe na uhakika maadui watapata nafasi ya kufanya mashauri na Mungu hatazuia. Na jambo la pili, kile watakachoazimia Mungu ataacha wakiazimia. Patano lao Mungu ataliacha wapatane. Kwa sababu wanapofanya mashauri maanake wanatafuta conclusion, yani wanatafuta hatima, wanatafuta hitimisho, wanatafuta azimio. Kwa hiyo wakishakubaliana kwamba hatutapata namna isipokuwa sheria ya Mungu wake, wakishapatana wanaondoka na azimio la kwao. Hilo sasa linaitwa shauri, kwamba walikaa wakapatana, walikaa wakakubaliana. Kwa hiyo Mungu atawaruhusu shauri lao wapatane vizuri kabisa, waungane vizuri kabisa, washikamane vizuri kabisa na walitangaze kabisa. Mungu ataruhusu.
Kama ni barua ataruhusu uandikiwe. Kama ni maneno ataruhusu yasikie. Kama ni wachawi ataruhusu waone hadharani, wamefanya, wameandika jina lako pale mlangoni, wameliandika na maandishi mekundu wameliandika. Kama ni barua utapewa kabisa. Kama ni kusema utasemwa kabisa. Maanake kile walichoazimia watakitamka, watakiweka hadharani, na Mungu ataruhusu, na Mungu ataruhusu wafanye. Jesus Christ. Usiogope mtumishi wa Bwana. Usiogope mtumishi wa Bwana. Usiogope mtumishi wa Bwana. Pamoja na kwamba wataruhusiwa na shauri litafika mwisho na watapatana vizuri, watalishikilia lile shauri. Usiogope. Jambo unalopaswa kulifahamu, pamoja na kwamba watafanya shauri, Mungu atawaruhusu. Pamoja na kwamba azimio lao litakubaliwa na muda mwingine utalisikia. Unachopaswa kujua ni hiki: Mungu yuko pamoja na wewe, na kwa kuwa yuko pamoja na wewe, amesema hataruhusu jambo hilo lifanikiwe. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, nalo halitasimama. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, haijalishi walikutana wapi, haijalishi walifanyia shauri wapi, haijalishi azimio lao ni la namna gani, usiogope katika jina la Yesu ali hai. Yuko Mungu mwenye nguvu ambaye atakutetea. Biblia inasema katika kile kitabu cha Danieli sura ile ya 6, baada ya kufanya shauri, watu hao wakapeleka taarifa kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tunaomba uweke sheria katika siku kadhaa, asiwepo mtu atakayeomba kwa Mungu mwingine ila kwako mfalme, ila kwako mfalme. Biblia inasema walipotangaza ile sheria, mfalme akapokea yale maneno, akapiga na muhuri. Hakujua kuna mtu anatafutwa, hakujua kuna mtu anawindwa. Kuna namna wametengeneza mazingira, nimekwambia wameshafanya mashauri, wamepatana, azimio limekubalika, limewekwa kwenye utendaji kwamba kuanzia leo kazini kufika ni saa 12. Kuanzia leo utaratibu wa ofisi ni huu. Ukiuangalia ule utaratibu unaona kama unakubana. Yamkini ulikuwa ukifika ofisini unaomba, unaanza kulitia jina la Bwana, unaanza kumwomba Mungu. Wameweka sheria kuanzia sasa hakuna kuomba ofisini. Hii ni ofisi, lazima iheshimu. Hilo ni azimio wamepatana, hilo ni azimio wamekubaliana. Yote hayo yamefanywa ili tu wampate mtu mmoja, ili tu wakuondoe wewe, ili tu wakukwamishe wewe, neema isifunuliwe kwako. Mungu amenituma kwako, anasema kila shauri baya walilopanga litabatilika katika jina la Yesu ali hai. Haijalishi watalifanya. Biblia inasema wakafanya shauri, walipolifanya wakalipeleka kwa mfalme, mfalme akalipokea. Hakujua kama kuna mtu anatafutwa, na yule anayetafutwa ni yule mwenye kibali, na yule anayetafutwa ni yule mwaminifu. Sikiliza nikwambie, kuna vita unapitia kwenye maisha yako kwa sababu ya uaminifu wako. Kuna magumu unayapitia kwenye maisha yako kwa sababu ya uaminifu wako, jinsi ulivyosimama, jinsi unavyojituma. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu ya bidii ulionayo. Kuna vitu vinatokea kwenye uzao wako kwa sababu ya namna ambavyo Mungu amekupa neema ya kutunza. Wamefanya mashauri ili wapoteze. Usiogope katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope katika jina la Yesu. Anasema kwamba fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika katika jina la Yesu aliye hai. Nalo litabatilika, nalo litabatilika. Mungu hawazuii, anawaruhusu. Aliwaruhusu kwa Danieli, wakafanya, wakaazimia na kuazimia. Mungu akaruhusu, fanyeni, wakafanya, wakaazimia, wakapeleka. Lilipopelekwa likapitishwa, limepitishwa. Mungu akasema haina shida, Danieli usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana anatembea pamoja na wewe, yuko upande. Ameshasema litabatilika. Jesus, litabatilika, litabatilika. Wamepatana kwa hila, wamepatana kwa siri. Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, asiyeacha mashauri yao yasimame, asiyeacha mashauri yao yafanye kazi. Haijalishi ni ya kukuangamiza, haijalishi ni ya kukufuta kazi, haijalishi ni ya namna gani, usiogope. Ameshasema fanyeni shauri nalo litabatilika katika jina la Yesu. Sema amina. Nalo litabatilika, nalo litabatilika. Hiyo ndio hoja ya msingi. Pamoja na kwamba wataruhusiwa, Pamoja na kwamba azimio lao linaweza likapelekwa na likaanza kufanya kazi, lakini Mungu hataruhusu jambo lile lifanikiwe. Mungu hataruhusu jambo lile litokee. Unaweza saa hiyo ukawa unapita kwenye kikaango, unapita kwenye moto, unapita kwenye moto, unaona kila kitu hakiendi, unaona kila kitu kimesimama, mpaka unasema sasa bora nikimbie, niache kazi hii. Usiogope, hilo shauri hali ni moto. Moto ukawa mkali, hajui pa kushika, maana shauri limefanikiwa, mkakati umefanikiwa, ajenda zao zimeanza kufanya kazi, ajenda zao zimeanza kuleta matokeo. Nachotaka nikwambie, Mungu ni mwaminifu, hilo shauri halitafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye lile tundu la simba. Wale simba walikuwa na njaa kali, wanajipanga kumwangamiza, lakini kwa sababu Mungu ameruhusu wakutane, ameruhusu wafanye shauri na azimio likubaliwe na liingie kwenye mkakati, lakini Bwana alizuia matokeo waliotegemea. Bwana alizuia makusudio waliokuwa wameazimia ya kwamba atauawa ili wakae kwenye nafasi, ya kwamba atauawa ili wakae wanapotaka wao. Nataka nikwambie mtoto wa Bwana, 2025, kila mashauri mabaya waliopanga, wakijua yatakuangamiza, wakijua yatakupoteza, Mungu ataingilia kati na atabatilisha. Na Mungu akishabatilisha, neema itafunuliwa, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Biblia inaniambia ya kwamba wakati wanasubiri kwamba papambazuke wakute Danieli ameshatafunwa, ameangamizwa, mfalme aliwahi kwenye yale malango akaita. Alipoita Danieli akatoka. Biblia inasema yeye, wale watu waliotenda lile jambo wakakamatwa wao na wake zao na watoto wao, wakatupwa mule. Mungu ni mwaminifu, usiogope. Shauri la kwao halitafanikiwa, shauri la kwao halitasimama. Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, mkono wa Bwana uko kupigania, mkono wa Bwana uko kutetea, mkono wa Bwana uko kukushindia. Mwana wa Mungu, neema ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yetu, mpango wa Mungu ni mkubwa juu ya maisha yetu. Nataka twende mbele za Bwana, tukaliitie jina la Bwana, tukamwitie Mungu mtakatifu. Haijalishi ni mambo gani umepitia, yamkini sasa vitu unaona vimekwama, vitu unaona vimestaki, unaona maadui wamekuwa wakali, moto umepamba, hakuna namna unaweza shika. Nataka nikwambie neema ya Mungu ipo. Mungu yuko mahali hapa na Mungu yuko hapo ulipo, anakwenda kufanya jambo, anakwenda kutokeza. Nataka twende mbele za Bwana hapa, tukabatilishe kila shauri, tukaangushe kila shauri. Nguvu za Mungu ziko hapo ulipo, uwepo wa Bwana upo hapo ulipo, nguvu za Mungu ziko hapo ulipo. Nataka twende mbele za Bwana, anza kulitia jina la Bwana, anza kulitia jina la Bwana. Yamkini msiba umejaa ndani mwako kwa sababu tayari shauri limeanza kufanyiwa kazi. Usiogope katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nilitie jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu. Umesema katika Isaya 8 mstari wa 10, fanyeni shauri nalo litabatilika, semeni neno nalo halitasimama, maana wewe upo pamoja nasi. Kila shauri lililopangwa ambalo tayari limesikilizwa, ambalo tayari limeingia kwenye mkakati, nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa jina la Yesu. Shauri lililofanywa juu ya nafasi aliyonayo, shauri lililofanywa juu ya kazi aliyoomba, shauri lililofanywa juu ya biashara, napangua kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha leo, yote yakatenguliwe, yote yakatenguliwe, yote yakatenguliwe, ambayo yameleta maumivu, ambayo yameleta shida. E Bwana, uliingilia kati. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Geuza uteka tena, geuza uteka tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ule uweza wako na nguvu zako, ule uweza wako na mamlaka yako ulioteremka Bwana, ukakamata vinywa vya wale simba, wala wakuweza kumtafuna, bali kwa maadui wakatafunwa katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokuwa wamekusudia mabaya, kama ulivyobatilisha kwa Yusufu, ndivyo ukageuze Bwana, yakawe mema sasa, yakawe mema sasa. Mwaka huu akaone kicheko kwenye nafasi hiyo, mwaka huu akafurahie katika jina la Yesu Kristo. Wako waliomtabiria wakisema ya kwamba huyu atakwenda jehanamu kwa namna ya maisha aliyokuwa nayo. Baba, ninabatilisha kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Ile damu na kazi ya msalaba bado inafanya kazi ya Bwana. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu ukaunyoshe sasa. Tangaza ushindi Bwana, tangaza ushindi Jehova, tangaza ushindi Mtakatifu, tangaza ushindi Bwana. Napindua, napindua mashauri hayo, napindua, napindua mashauri hayo Yaliyopangwa juu ya ndoa hiyo, yaliyopangwa juu ya ndoa hiyo, eti kwa sababu hajapata mtoto, wamefanya mashauri yaondolewe, wamefanya mashauri yafukuzwe. Nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa damu ya Yesu, nabatilisha kwa damu ya Yesu. Akakumbukwe mwanamke huyo, akakumbukwe baba huyo, neema ifunuliwe e Bwana, waliomtendea hila katika kazi, e Bwana, nabatilisha mashauri, waone akipata kazi nzuri, waone akipandishwa cheo, waone akiongezwa zaidi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli, akapandishwa viwango vingine. Neema hiyo e Bwana iwe pamoja na mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Hata ugonjwa ulioko juu yake ninauyeyusha kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kisukari, pressure, toka kwa jina la Yesu. Madonda ya tumbo ninaondoa kuanzia sasa, ninaondoa kuanzia sasa huo uvimbe, na yeyusha kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zipite, uweza wa Bwana upite, ukawekwe huru kuanzia sasa, ukawekwe huru kuanzia sasa, ukawekwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa nguvu zako na uweza wako. Sante kwa sababu shauri lako linakwenda kusimama, nami naruhusu shauri juu ya mtumishi wako likapate kuthibitika, likapate kufunuliwa. Shauri lako juu ya kazi hiyo, shauri lako juu ya ndoa, shauri juu ya uzao, shauri lako Bwana likapate kusimama, maana ya adui yamedondoka, na la kwako likapate kuthibitika. Mwaka ukawe mwaka wa neema katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu mwema na mwaminifu, maana unasikia na unajibu zaidi ya vile tunavyoomba. Utukufu ni wa kwako na heshima ni za kwako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana kwa maombi. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja na wewe. Usichoke mwana wa Mungu, wala usiogope. Hata kama wamepatana usiogope, hata kama walioinuka ni wa karibu usiogope. Mungu amekwisha ingilia kati na mkono wake unakwenda kuthibitika katikati ya maisha yako, na shauri la adui halitainuka tena, bali la Bwana linakwenda kuthibitika. Ndio maana nasisitiza kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe hapo, unabonyeza na ile kengele pale ili kuendelea kupata notification, ili tunapoweka masomo na tunapokuwa na vipindi vya maombi uweze kupata taarifa mapema na uungane pamoja nasi. Hakikisha unashare na watu wengine. Mungu akubariki sana. Lakini pia nisisitize jambo hili, tuko kwenye nyakati za mwisho, tunaishi tukijiandaa kwamba Kristo anaweza akaja muda wowote. Kwa hiyo wewe ambaye hujaokoka kwa lugha nyepesi, hujakabidhi maisha yako kwa Kristo, hujamruhusu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu ni muda, unayo nafasi sasa. Unaweza ukanifuatiliza maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unipokee, nisamee e Bwana. Wewe ulienda msalabani kwa ajili ya makosa yangu na dhambi zangu. Naomba damu yako ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi ikaniondolee dhambi zote na makosa ya kila namna na uovu wa kila namna. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuninunua kwa damu yako, na yakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Uniongoze kuanzia sasa, dhambi isinishinde, adui asinishinde, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana iwe pamoja nami, neema yako Bwana itembee pamoja nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu kwa sababu umesikia. Mungu akubariki sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamekukiri kwa vinywa vyao. Baba, naomba neema ikafunuliwe juu ya maisha yao, maana umesema mtu akiamini moyoni na kukiri kwa kinywa chake atapata wokovu. Kazi uliyofanya msalabani unaiheshimu. Neema ikafunuliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema ikaachiliwe sasa, neema ikafunuliwe sasa, akauone mkono wako wenye nguvu, akazione baraka zako, msaidie na palipo na ugonjwa na udhaifu ukapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Kibali chako kiendelee kutuatamia, tuepushe na mabaya ya kila namna, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kushirikisha na wengine, usiache. Unaweza kutuandikia ushuhuda kupitia maombi ambayo tumeomba. Kuna kitu Mungu amefanya, ulikuwa una amani, Bwana amekupa amani. Tuandikie ushuhuda kupitia namba hii 0768 0768 42 34 67, 0768 42 34 67. Tuandikie ushuhuda hapo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom.